Allah amesema kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba hii ni hukumu tayari, na ili hukumu ipatikane, iwepo hukumu yenyewe, awepo hakimu, awepo mahkumun alaihi, lakini pia iwepo mahkumun fihi. Man alhakim? Alhakim huna huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo hakimu, kwa maana usipofunga makusudi, Mwenyezi Mungu hatakuacha salama, lazima kuadhibu.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahil qail kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu, lakini pili kutufanya sisi kuwa ni wanadamu, akatupa akili timamu, akatupa uwezo wa kubaini mazuri na mabaya. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, darasa yetu leo tutazungumzia faida za funga. Tutazungumzia faida za funga hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, yule anayefunga imanan wahtisaba, akiwa na imani kabisa ya kulipwa malipo yaliyokuwa makubwa ama malipo stahiki, basi zipo faida ambazo atazipata duniani na zipo faida pia ambazo atazipata akhera kupitia ndani ya funga hiyo. Moja ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu, moja ni kuwa wacha Mungu, ni jambo kubwa sana. Ukifunga vilivyo kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata daraja na sifa ya kuitwa wewe ni mcha Mungu, na sio sifa ya kuitwa na wanadamu tu, bali hata Mungu aliyekuumba atafahamu kabisa kwamba wewe ni mcha Mungu. Kwa nini mcha Mungu? Ni mcha Mungu kwa sababu umetekeleza amri yake na maagizo yake. Allah aliposema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, hapa kuna hukumu, kwa sababu anayezungumza haya maneno ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri yake, endapo mtu hakufunga maksudi bila udhuru wa kisheria ambao umezungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ama umeelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu lazima Mwenyezi Mungu amwadhibu. Kwa hapa kuna hukumu, yule atakayefunga imana wa ihtisaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo makubwa na mazuri. Na ili hukumu ipatikane, kuna mambo matatu mpaka manne. Yakamilika mambo hayo, basi hii tunaitwa kwa mujibu wa kisheria ama kwa mujibu wa ilmu usuli, tunaita kwamba hii ni hukumu tayari. Na ili hukumu ipatikane, iwepo hukumu yenyewe, awepo hakimu, awepo mahkumun alaihi, lakini pia iwepo mahkumun fihi. Hukumu hii ni kwa nini inakuja hukumu? Inakuja hukumu kwa sababu Mungu ameshaagiza, na Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndio kiongozi wa duniani na akhira. Allah amesema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Man alhakim? Alhakim huna huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio hakimu, kwa maana usipofunga makusudi Mwenyezi Mungu hatakuacha salama, lazima kuadhibu. Na mahkumun alaihi ni sisi Waislamu ambao tumeamrishwa ama tumelazimishwa kufunga, ni lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ambao tumelazimishwa kwa kupewa amri hii, sisi ndio mahkumun alaihi. Lakini pia kuna mahkumun fihi. Mahkumun fihi ni kile ambacho kimelazimishwa, na hapa mahkumun fihi ni shahru Ramadhan, ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah anasema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa moja ya faida za funga ni wewe unayefunga kuwa mcha Mungu. Na ucha Mungu tafsiri yake ni kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pia utakuwa daraja ya ucha Mungu. Lakini faida ya pili ambayo tunaipata katika kufunga mwezi wa Ramadhani, tunashinda na saumu, tunashinda na njaa asubuhi mpaka jioni. Yule atakayefunga vizuri kwa kutekeleza masharti na vigezo vya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajue kwamba atashinda duniani na njaa, lakini akhera hatakuwa na njaa. La yajuu fil akhirati man jaa fi dunya, hatopata njaa akhera yule ambaye alikubali kupata njaa hapa duniani kwa kutekeleza mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyahdharu fiha man yukhalifu amra Allah, basi hapa duniani ebu kila mmoja yule ambaye aliyekuwa akimkhalifu Mungu, anakwenda kinyume na maagizo na matakwa ya Mungu, basi awe na hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate salama, apate amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma tubla sarair, siku ambayo ni siku ya Kiyama, siri za wanadamu zote zitafichuka. Asema khayyara Allahu kulla ahadin fi hadhihi dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemukhiarisha kila mtu hapa duniani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mungu katoa njia, aidha hapa duniani umkubali Mungu, umfuate Mungu, umtii Mungu ili ukapate salama akhira, na aidha khiari yako mwenyewe endelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuadhibu, hali ya kuwa pa kukimbilia hakuna, pa kujificha pia hakuna. Kwa hiyo khayyara Allahu kulla ahadin fi hadhihi dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja akamkhiarisha. Kwa hiyo una khiari kumtii Mungu, una khiari kumuasi Mungu, lakini ujue ipo siku moja mwanadamu, ipo siku moja Muislamu utakutana na Mungu.
Na ili ukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharti la kwanza lazima ufe. Na sisi Waislamu ama wanadamu, kila kilichopo duniani lazima kife. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila chenye nafsi, kila chenye roho siku moja kitakufa. Na baada ya kufa sasa, hapo ndipo utajua kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, na yale tulikuwa tukiambiwa yalikuwa ni maneno ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, man shaa amana wa man shaa kafara billah, yule atakayetaka salama yake mbele ya Mungu amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule ambaye hataki salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumkufuru Mungu, lakini atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Zangu Waislamu, ni siku nzito, ni siku ngumu. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mwanadamu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum, kila mmoja miongoni mwao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anu yughnihi, atakuwa anashughulishwa na mambo yake, anashughulishwa na yale ambayo aliyatafuta mwenyewe na aliyatengeneza kwa mikono yake mwenyewe hapa duniani. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan fali nafsihi, man amila salihan, mtu yoyote, make hii man ni katika sighatul umumi, man amila salihan fali nafsihi, yeyote atakayefanya wema hapa duniani basi hamfanyi mtu, bali anaofanya wema kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayefanya ubaya hapa duniani ajue anafanya ubaya, anaikosea nafsi yake. So nafsi yake mwenyewe ndio itakayokwenda kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama rabbuka bidhalami lilabid, na Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wako hamdhulumu mja wake. Na miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adilun, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Wa huwa yujazi kullu nasi biamalihi yawm alqiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kila mmoja kutokana na matendo yake hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, waman kafara billahi, na yeyote ambaye atakayemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalama nafsahu, basi ameidhulumu nafsi yake. Wala yaslamu fil akhirati min adhabi nari, ila yule ambaye hakuwa tayari kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatosalimika akhira na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inakuja, tufungeni mwezi wa Ramadhani, tuutamani mwezi wa Ramadhani, tuupende mwezi wa Ramadhani, tuwe na hima ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi ni kifutio, tunaambiwa ni shahru Ramadhani yarmadhu dhunuba, ni mwezi ambao unaofuta madhambi ya wanadamu. Tupendeni sana, tuupupieni sana, tuwe na hima ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuachane zile nyudhuru ambazo hazina sababu, hazina msingi. Maka Ramadhani ikikaribia, kila mmoja anaanza kushtakia, mara na madonda ya tumbo, mara hivi, yani ili mradi mtu akwepe ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nakuombeni sana na nakusihini sana, tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuiona haki kwamba ni haki tuifuate, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona batil kwamba hii ni batili, atupe uwezo wa kuepukana na batili hiyo. Mwenyezi Mungu awarahamu mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, Huko waliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee adhabu za kaburini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape malipo kwa mema, lakini pia makaburi yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye kuwa mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, lakini pia makaburi yao asiyafanye kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Wabillahi walisalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.